Bwana, baada ya siku ya juzi Haji Sunday Manara kuzozana na mafande wa jeshi la magereza katika uwanja wa KMC, ambapo mchezo kwa kukutanisha Young Africans dhidi ya Tanzania Prison, moja kati ya stori ambayo ilitrendi mno na ikazungumzwa mno kwa kile ambacho Haji Manara alikifanya katika uwanja wa KMC pale ambapo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari, lakini akatokea afisa wa jeshi la magereza na kumwambia kwamba ondoka hapo, huruhusiwi kufanya interview mbele ya basi la askari magereza. Lakini Manara kwa alichokijibu ilikuwa ni maneno ambayo yanaelezwa au watu ambao wameona wanakuambia kwamba pengine kama kuna kejeli hivi ambayo ameifanya kwa jeshi la magereza Tanzania, nazungumzia prison. Sasa taarifa ya jeshi la magereza siku ya jana wakatoa taarifa na kusema wazi ya kwamba hawakuridhishwa na kile ambacho Haji Manara amekizungumza kuhusiana na jeshi lao. Imeonekana kabisa amelidharau jeshi la magereza Tanzania. Mmoja kati ya taarifa ambayo ilitolewa na jeshi la magereza, na wakasema wazi ya kwamba anatakiwa achunge mipaka yake, yani Haji Sunday Manara achunge mipaka yake, na amepewa onyo kali mno kwa kile ambacho amekifanya dhidi ya afisa wa askari magereza. Sasa taarifa za ndani zinasema ya kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nao pia wamelichunguza swala hilo, na huenda muda wote kuanzia sasa hivi kukatolewa taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na Haji Sunday Manara kwa kile ambacho amekifanya katika uwanja wa KMC. Mmoja kati ya mtu wangu wa ndani kutoka ndani ya TFF ambaye amempenyezea taarifa hiyo ameniambia kwamba huenda Manara akafungiwa tena kutokea viwanjani kutokana na tabia zake ambazo huwa zinatokea kila ambapo anakwenda viwanjani. Yaani huenda kuna lungu zito ambalo litapita hapo ambalo linamhusu Haji Sunday Manara kuto kuenda katika viwanja vya mpira wa miguu. Wanakuambia kwamba jamaa alikuwa yuko overconfidence, yani kujiamini kulipitiliza mno, mpaka unamtolea maneno ya kishujaa afisa magereza, sio mchezo. Sasa mmoja kati ya wachambuzi na waandishi wa habari za michezo ambao wana heshima kubwa sana Tanzania, namzungumzia Jemedari Saidi, yeye kwa upande wake alizungumza mengi kutokana na kile ambacho Haji Manara amekizungumza siku ya juzi, lakini pia alikifanya siku ya juzi juu ya askari magereza yule. Alisema kwamba afisa wa magereza huwa hufanya kozi na mafunzo mbalimbali mpaka kuwa hapo alipo. Mfungwa hupitia mchakato wa kuanzia kutuhumiwa kwa uhalifu kwa jambo fulani hadi kutuhumiwa mahakamani. Baada ya tuhuma dhidi yake kuthibitika pasi na shaka, ndipo anakwenda kufungwa. Afisa wa magereza aliye kazini anawezaje kuwa mfungwa? Jemedari Saidi anauliza. Dharau za namna hii kwa mtu ambaye serikali na mfumo umemwamini na kumpa uafisa wa moja kati ya vyombo vya ulinzi vya usalama vya nchi ni dharau dhidi ya utawala na mamlaka. Akaendelea Jemedari Saidi akasema ya kwamba kejeli na dharau hizi dhidi ya maafisa wa magereza ambaye huenda mpaka sasa hajawahi hata kutuhumiwa kwa lolote ni dharau kwa mkuu wa magereza ambaye yeye kimsingi ni afisa mkuu wa jeshi hilo na ndiye hutunuku vyeo kwa maafisa na askari wadogo kwa niaba ya mkuu wa nchi. Jemedari huyo akaendelea kwa kusema, unataka kusema mkuu wa magereza naye ni mfungwa? Huu ni ushamba zaidi ya ujanja kama nyie mliozaliwa Ocean Road mnavyodhani. Unaweza kujiona unamkejeli na kumdharau askari, kumbe unakejeli na kudharau mamlaka na mfumo mzima uliowekwa madarakani na kuwa hapo alipo. Kuna wajinga wanaona huyu jamaa anaonewaga. Yaani hapo alipo kuna watu ambao wanaona kama Haji Sunday Manara anaonewa kwa vitu ambavyo huwa anavifanya. Usikute huyu afisa wa magereza wala hajawahi kutuhumiwa kama ambavyo aliyemkejeli na kumdharau hapo awali. Yaani usikute afisa wa magereza hakuwahi kutuhumiwa kama ambavyo Haji Manara ambaye amemkejeli. Ukumbuke kwamba Haji Manara alishawahi kupata shutuma kipindi fulani. Akaendelea kwa kusema ya kwamba aliwahi kutuhumiwa kwa utapeli akiwa afisa wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Angalia slide ya pili, picha ambayo ilikuwa inaonyesha Haji Sunday Manara akiwa ameshikiliwa na jeshi la polisi. Wala hakuwa mfungwa ila Tu alipoteza barua chache baada ya kesi kuisha. Usinene ukamala. Mpango hakuna mwenyewe wala muda maalum. Kiki za kishamba hizi zinabumaga kama ilivyobuma ile ya awali ya Yanga kupoteza na Tabora United, ukaja na interview ukajaribu kumchonganisha rais wa Young Africans na wananchi, na wananchi wakachagua kudharau na kubaki na rais wao. Hii kwetu Lindi tunaita ujanja wa kulaukanga. Jemedari Said amemaliza kwa kusema hivyo, na hichi Jemedari Said amejaribu kugusia vitu ambavyo Manara huwa anavifanya au huwa anavizungumza, lakini wapo watu baadhi ambao wanakuja kuona baadaye kama Haji Sunday Manara huwa anaonewa kwa yale ambayo ameyafanya. Jemedari Said amezungumza mengi. Ukumbuke kwamba Haji Sunday Manara alishawahi kushikiliwa kwa tuhuma ambazo ziliwahi kutokea miaka ya nyuma. Kwa hiyo amejaribu kumuelewesha ya kwamba usikute huyo ambaye unamkejeli leo askari kupitia kazi yake hakuwahi hata kutuhumiwa hata siku moja kwa hichi ambacho umekifanya wewe, na kuwaona kama askari magereza ni mfungwa. Hili jambo ni zito kwelikweli, na Jemedari Said amejaribu kuongea kwa kupeleka tuhuma zake na kumchana live Haji Sunday Manara. Na kubwa zaidi ambayo imefanya kuletea taarifa hii ni kwamba inaelezwa kwamba shirikisho nalo kuna jambo lao ambao watakuja nalo baada ya hicho kutokea, Haji Sunday Manara kuonekana kama amewakejeli jeshi la Prison Tanzania, anazungumzia askari magereza. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho kimeendelea kuhusiana na Haji Sunday Manara Bugatti. Unadhani kuna nini hapo? Haji Sunday Manara vipi hapo? Unadhani anaonewa ama jamaa alikuwa sahihi kwa yale mazingira ambavyo uliyaona wewe? Ombo acha komenti yako alafu tuende sawa zaidi.